Siku chache tu baada ya Rais William Ruto kutangaza baraza lake la mawaziri.
Today, I am proud to announce the men and women who will serve in the cabinet of the Republic of Kenya by God's grace.
Sasa baadhi ya viongozi kutoka maeneo mbalimbali wanaonekana kutoridhishwa na hatua ile. Wakiongozwa na viongozi kutoka kaskazini mashariki mwa Kenya, wamemshukuru rais kwa kumchagua mbunge wa Garissa mjini Aden Duale kama waziri wa ulinzi. Hapa wakimtaka angalau kuwatunuku nafasi zingine, wakisema wanawakilisha zaidi ya asilimia 50 ya ukubwa wa Kenya.
We are 70% of Kenya landmass. 70% of Kenya landmass. Hiyo position moja tunasema asante, lakini kuna position mingi ambaye itakuja. Hiyo ni mwanzo, nataka utukumbuke na utuongezee zaidi.
Hivyo wewe hata kama tunakukosea unatuchunga. Kwa hivyo tunakushukuru wewe, umetuchagulia waziri wetu wa ulinzi Mheshimiwa Aden Duale.
Kando na hayo, wanamshukuru rais kwa kuwatunuku nafasi hiyo, ikitazamiwa eneo lao hawakumpa kura nyingi. Mwaka 2013 na mwaka 2017 kama jamii ya kaskazini mwa Kenya walibahatika walipopata nafasi mbili za mawaziri. Hapa wakimtaka pia atimize ahadi zote alizowaahidi wakazi wa maeneo yale katika mikutano ya kiuchumi.
So it is time to work. We will tell him, please remember everything you told us, including what you said in the economic forums, what you said about the irrigation, and that you will do it for the people there to improve food security.
Kwingineko, seneta wa Tana River Danstan Mungatana ameonekana kutoridhishwa na uteuzi wa baraza la mawaziri akisema ijapokuwa walikuwa wa pili katika jimbo la Pwani kuchangia kwenye kapu la Rais William Ruto, hawajapata nafasi hata moja.
Tumetoa percentage ya pili na Rais William Ruto asikize. Hatuna ubaya, lakini imekuwa Kilifi wanapata maendeleo na wamepata hawa jirani zetu, tunawaombea na wapate zaidi, na walipata spika wa Senate, walipata waziri, na tunawashukuru, tunamshukuru rais kwa kuwapa. Lakini akitoka hapo alipiga high jump akaenda mpaka huku Garissa. Jameni, hakutuona hapa katikati.
Kaunti ya Nyamira ikiongozwa na Seneta Okong'o Omogeni ikimtaka rais kuwapa nafasi katika kamati moja ya bunge, ikitazamiwa Nyamira pia walichangia kwenye kapu la ushindi wa Rais William Ruto.
Wakati umegawa viti ya kule juu leadership, Nyamira hatukupata kitu, lakini tunaomba ile kiti ya Parliamentary Service Commission.